Leo umetawaliwa na kitu kinaitwa kiki, neno kiki. Ehe, kutokana neno hilo kiki limeletwa na watu ambao wanajihusisha na tasnia ya muziki, na watu wengi wamekuwa wakitumia mazingira fulani yenye kustua ili kusudi wapate kitu fulani, ama anataka kutoa nyimbo, anataka kufanya. Kwa hiyo nilipoanza kuomba msaada kwamba nimepata ajali hii, na waliponiona nimedhoofika jinsi ambavyo nilivyokuwa nimedhoofika, nimekonda, sina matumaini kabisa. Kwa nilipokuwa nikielezwa magazeti yalivyokuwa natoa picha sehemu mbalimbali, walikuwa wanaona kama huyu anatafuta kiki. Umeona vizuri. Inakuwaje mshindi wa BSS anaomba msaada shilingi 200 200, 1000 1000 kwa Watanzania? Huyu si mshindi wa BSS, alishika mamilioni. Ina maana pesa zile tu zinaweza ikamshinda. Kwa hiyo wengine wakasema hamna, huyu anatafuta pesa. Hizo ni kiki, ni kiki. Hizo ni kiki, ni kiki. Lakini kwa sababu sasa ilipo shirika moja hapa Tanzania linaitwa shirika la Wambea Duniani, Shilawadu, walinifika usiku kama hivi, wakawa wameingia pale nyumbani, hawakunijulisha kama ni Shilawadu. Dakika mbili nikaona akina Sudi wako pale nyumbani kwangu. Tena wakanikuta sasa niko kwenye maumivu makali ambayo nilikuwa naishi kwa sindano, kwa sababu ilikuwa asubuhi lazima nichome sindano, mchana lazima nichome sindano, usiku lazima nichome sindano, asubuhi nichome sindano, ndio nilivyokuwa naishi. Wakanikuta sasa nimechoma sindano, lakini maumivu yapo ni makali na kunatoka damu na usaha kwenye ule mrija. Kwa sababu walikuja kwa sababu ya kujua ni umbea ama ni kutoka. Kiukweli Shilawadu walipokuja pale hawakufanya umbea. Maana walichokikuta pale hawakutegemea kama ile ni kiki au ni kitu gani. Hawakutegemea. Walinikuta kweli kwenye ule uhalisia ninaozungumza, kwa sababu sikuwa naonyesha ule mfuko na mfumo mzima pale kwenye TV. Kwa hiyo walipokuja wao waliona uhalisia. Kwa hiyo ina maana wenyewe wakalipeleka tatizo, wakawaambia Watanzania, na hivyo walipoeleza Watanzania sasa walipoona hiki ni kipindi cha umbea umbea. Lakini siku hiyo kimerushwa kipindi kile, wamekirusha katika mfumo wa tofauti sana. Umeelewa vizuri, kipindi cha userious. Mbona hao wanaongelea userious? Mpaka Shilawadu waongelee userious, kweli ni tatizo kubwa. Kwa hiyo ndio Watanzania wengi, kwa sababu kipindi kile kinatazamwa na mamilioni ya watu wengi, wakastuka siku hiyo. Nilikuwa nadaiwa pesa pale Muhimbili, nimeshindwa kulipa, ambayo nimetoa pesa nusu, nimeshindwa kulipia. Shilawadu walifanya msaada mkubwa sana kuweza kupata pesa pale. Hata wao wenyewe akina Sudi siku hiyo kabla hujaondoka, kama hivyo unavyonioji, Sudi na mwenzake yule akatoa fedha akanipatia pale na akasema tutafanyia kazi hilo swala lako na tutalieleza kwa Watanzania. Kweli walilieleza kwa jinsi ya kuweza kunisaidia, na Watanzania walichangia kiasi cha fedha kama milioni 1 na kitu kupitia kina Sudi pale. Walisaidia pale dawa zingine ambazo nilikuwa natumia pale kila siku asubuhi sindano pale. Kwa kweli walisaidia kwa sehemu kubwa sana. Na naweza nikasema kitu kimoja, katika harakati hizo kwa kweli zimekuwa na changamoto kubwa. Mwisho kabisa kukatokea mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mbasha, ambacho hiki ni chama cha waimbaji, sijui kinaitwa nini hichi, sijui kama unaweza ukakikumbuka hiki chama Tamfo. Ehe. Hiki chama kinasaidia waimbaji na ni chama ambacho kinalea waimbaji, lakini ndani yake kuna vitengo mbalimbali vya watu ambao wameviweka. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Mbasha, ambaye alikuwa mara ya kwanza amemuoa Flora, Madam Flora ambaye anajiita sasa hivi Emmanuel Mbasha.
Emmanuel Mbasha.
Ehe. Kwa hiyo huyu mtumishi wa Mungu kwa kweli mimi nampenda muda mrefu, na hata sasa hivi ninampenda, ninamrespect kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Umeelewa vizuri. Lakini sasa wakati amefika pale, yeye alikuwa kama ni baba wa mlezi wa waimbaji. Umeelewa vizuri.
Hivi ndivyo alivyojitambulisha kwamba yeye ni mlezi.
Walivyo muintroduce wale kile chama cha kule Tamfo, wamemintroduce kwa sababu walipokuja waimbaji kunitazama pale, kunitia moyo pale nyumbani, kila mmoja alimtambulisha, walimtambulisha. Kwa hiyo wakamtambulisha kama ana cheo cha kulea waimbaji, ni baba wa waimbaji. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba kumbe sisi hata waimbaji tuna baba, tuna mtu ambaye tunaweza tukampelekea shida zetu akatusemea kwa jamii, kwa sababu baba ndio akukimbilia. Umeona vizuri, nikajua sehemu hiyo ngoja wakiondoka mimi nitamtafuta huyu mtu. Na ni kweli nilipokuja kuangalia sifa za huyu mtu ambaye ni Emmanuel Mbasha, ana sifa fulani, kwa sababu mara nyingi Mbasha amekuwa na connection na viongozi fulani, tunaona na posti ni yuko na watu wakubwa na nini. Nikasema kwa sababu mimi sina uwezo wa kuwafikia sasa hivi, nimelala kitandani, siwezi kutembea kwenda friends fulani, nimtafute huyu Mbasha. Umeona vizuri, nakupa harakati ambazo nilizozifanya sasa. Nikamtafuta Mbasha, nikamuomba, nikampigia simu usiku, nikamwambia kaka, Ninakushukuru sana kwa sababu ya kuja hapa. Umenipa mwanga kwamba ninayo matumaini wewe unaweza ukanisaidia tatizo. Ninaomba unisaidie kunipazia sauti, kunipelekea kwa Mheshimiwa Paul Makonda. Umwambie shida yangu kwamba nahitaji msaada wa kupata matibabu ya kwenda nje.
Okay. Pasco, yani nini ambacho kilikuvuta mpaka ukafikiria ni Paulo Makonda na wala sio waziri mkuu wala sio rais, sio mkuu wa wilaya, ukamfikiria tu Paulo Makonda peke yake?
Ni kwa sababu Paul Makonda kwanza, mimi kama mtumishi wa Mungu, unajua Biblia inasema watu wa rohoni wanatambuana kwa watu kwa ndani ya roho. Vya roho vinajuana ndani ya roho. Umeenda vizuri. Kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, yule nilimuelewa kwa kutambua Roho Mtakatifu alinishuhudia kwamba yule ni mtumishi wa Mungu. Unajua ukimwangalia RC Makonda unaweza ukamchukulia kama ni mtu gaidi fulani, kama uelewa wako ni mdogo. Lakini yule ni mtu ambaye ana experience na ana hofu ya Mungu ndani yake na ana uwezo wa kuendesha kusaidia matatizo ya jamii. Lakini pia hivyo tu, kabla sijapata tatizo, nimekuwa mtu wa kumfuatilia sana sana hapo nyuma. Nimeona jinsi anavyosaidia watu, anavyosaidia wakina mama, anavyotatua matatizo ya jamii, anatatua watu bado ya ardhi, anapambana na matatizo ya vijana ambao wametekwa na madawa kulevya. Ndio huyo, sijawahi kuona mkuu wa mkoa amefanya vitu vikubwa kama hivyo. Kwa hiyo ni kiongozi katika sekta ya ukuu wa mkoa ambaye amekuwa ni mfano wa kuigwa kwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nilianza kuangalia fakta mbalimbali, nikaona jinsi anavyopambana. Amethubutu kwenye sekta ambazo kiukweli ukiziangalia, Mheshimiwa Makonda amethubutu kujiingiza kwenye sehemu ambazo ni ngumu, ambazo zinahitaji uwe na roho wa Mungu. Kwa sababu huwezi ukagusa kwenye swala mtandao wa madawa kulevya uanze kupambana nao hivi hivi kama una roho wa Mungu. Kilichompa ujasiri ya RC Makonda kupambana na ile sekta ambayo imesahaulika, inaogopwa na wengi, wabunge hawakuweza kuivamia ile sekta. Lakini huyu mkuu tu wa mkoa, sio mwanasiasa siasa tu, amejaribu kuivamia ile sekta. Na ndio maana alipojaribu kuivamia ile sekta, moto uliwaka nchini kwetu mpaka nje ya nchi uliwaka. Hai, ikatokea kila sehemu kukawa na maneno maneno maneno, vita, vitu vikapambana huko. Umeona vizuri? Mwisho wa siku watu wakaona kwamba muondoe huyu, muondoe. Lakini ngoja niseme kitu kimoja hapa. Kiukweli, rais ambaye tuliye naye pia ana roho wa Mungu ndani yake. Mimi nataka nikwambie, ana roho wa Mungu. Kwa nini? Anaonyeshwa na Mungu kuchagua kiongozi atakayesaidiana naye kuongoza katika utawala wake. Huyo kiongozi anayeweza kumchagua rais wetu Magufuli anakuwa ni kiongozi ambaye ukimwangalia kwa haraka haraka unaweza ukaona kama Magufuli amekosea njia. Kwa mfano kama alipokuwa anamteua huyu RC Makonda, Tanzania kidogo wachache waliona kama amekosea nini njia, ndio maana hakumuelewa elewa hivi. Lakini sasa hivi kadri siku zinavyokwenda, kutokana na msimamo wake huyu Rais Magufuli alienda kusema kwamba mimi najua huyu kijana nimemchagua kwa sababu gani, hili ni jembe hili, na ndio maana amemshikilia mpaka hapo alipo. Watu wameanza kumuelewa RC Makonda kwamba ni nini ambacho amefanya nini amefanya. Kwa hiyo kiufupi naweza nikasema kwamba RC Makonda nilimtambua kwamba ana roho wa Mungu na ana uwezo wa kusaidia jamii. Kiukweli mara moja naweza nikasema kwamba imenifanya mimi nimtafute RC Makonda, na ndiyo maana mara ya kwanza kabisa moja kwa moja akili yangu yote iliweza kuhakikisha kwamba niweze kuhakikisha nimepata kumfikia RC Makonda, na ndio ilikuwa tu ni naweza nikasema kwamba unajua yule nilimuona muda mrefu sana huyu RC Makonda mheshimiwa, kwa sababu ana roho wa Mungu, kwa sababu na mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana nilifocus moja kwa moja kwamba Emmanuel Mbasha, naomba unipelekee taarifa zangu kwa kiongozi huyu, naamini huyu atanisaidia, kwa sababu niliona kabisa ndani ya moyo wangu kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, pamoja na kwamba anatumikia serikali, lakini ni mtumishi wa Mungu, ameteuliwa na Mungu, na aliyemteua naye ana roho wa Mungu ambaye Rais Magufuli. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo zile factors zote nikaona huyu ni wa kumuomba, lakini nikaangalia na jinsi ambavyo huyu Makonda amesaidia wakina mama, watu ambao walikuwa wameenda wana madeni ambayo wameyasababisha wao akina mama wenyewe na waume zao, wana matatizo ya kifamilia, wameenda pale ofisini kwa Makonda, na uzuri kwenye ile sekta ya ofisi yake Makonda.